Nambari 200, Baba yetu aliye mbinguni. Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia mwake juoni, ya kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
Happy Sabbath, happy day. Tunashukuru Mungu kwa wimbo mtamu imetoka hewani, inasema ya kwamba anipenda Mwokozi Yesu, na ni masaa mema tunakuja miguuni pake kwa kusikiza sermon ya watoto, na mwenye ataenda kuleta hiyo sermon ni Brother Louis, na kabla hajaleta hiyo sermon tushukuru, ndipo Mungu aweze kutuongoza. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tuaje miguuni pako tukiwa tulivyo, Baba wa mbinguni, tukiwa wenye dhambi, tusamehe dhambi na makosa yetu. Masaa mema tumekuja miguuni pako tukikuomba msamaha wa kipekee. Mnenaji wa siku ya leo ambao ni Louis, Baba wa mbinguni, tunaomba uweze kumuongoza, umtakaze yale maneno atakapoleta mbele ya watoto wako waweze kusikia, yaweze kuwasaidia katika maisha inayokuja. Ni asante kwa sababu utaongoza kila mmoja anaenda kusikiza, mwenye atatazama. Baba, wote uweze kuwabariki kwa njia ya kipekee. Wagonjwa katika mahospitalini, manyumbani mwao, tunakabidhi miguuni pako Mungu wetu. Baba, ni asante kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Brother Royce, come.
Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Story yetu ya leo inasema The Seven Sticks and the Seven Sons. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na wavulana saba. Hawa wavulana hawakuwa wanapendana kama mandugu. Baba yao aliona anaendelea kuzeeka na kila mara aliwaambia wavulana wake wapendane, lakini hawakuwa wanamsikiliza. Siku moja aliketi chini ya mti akitazama vile jua linatua. Aliwaza jinsi atakavyowasaidia wavulana wake wapendane, wawe wazuri na kusaidiana. Kisha akapata suluhu na akaona inaweza kuwasaidia. Ndipo akawaita wavulana wake saba na akawaambia kila mmoja alete kijiti. Baba yao alileta kamba, alifunga zile vijiti na kumpa kifungua mimba wake na alimwambia avunje, lakini hakuweza. Kisha akawapa wote, lakini walishindwa. Baadaye baba yao alifungua hizo vijiti na kuvunja moja baada ya nyingine. Baba yao aliwaelezea umuhimu wa kupendana na kufanya kazi pamoja. Hata adui akikuja hawezi kuwatenganisha. Kuanzia hapo walipendana na kufanya kazi pamoja. Amen.
Amen.
Memory verse yetu ya leo inasema inatoka the book of Psalms 133 verse 1, and it says, "How good and pleasant it is when brothers live together in peace and harmony." Amen.
Amen.
Tuombe. Oh God, thank you for this day that you have given us. Oh God, thank you for bringing us up to now. Oh God, as you are finishing our children's story, be with us, protect us, and guide us. Because I've prayed in Jesus' name I pray.
Amen.
Nimuachapo kutanga mbali, yeye uvivyo nipenda kweli, umulecheza mwake moyoni, kweli yunami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda,